Since TikTok wametupa dakika 10, nataka leo niwaambie kuhusu kuokoka. Madali, mimi nilishaokoka. Niliokoka 2016, 17 kama sijakosea, The Ocean, niko karibia na St. Peters pale. So, nilikuwa sijui kama kuokoka unaanzisha vita na shetani. Mimi nilivyoingia The Ocean, I was really inspired kwa sababu ni kitu nilikuwa nataka. Nilikuwa nataka kumfuata Mungu. My life was not okay. You know why my life was not okay? Nilikuwa kila Jumamosi, kila Ijumaa lazima nitoke. Nilikuwa na makundi ambayo they inspire kunywa pombe. So I wanted to change my schedule. Wait a minute. Bas, my darling. Usiokoke kama usisubutu kuokoka kama hujakuwa tayari. Nataka nikwambie kitu. Mimi nilivyoingia The Ocean, nilitaka kusave. Nilienda fast kama miezi miwili nikasave. Na the reason why niliingia The Ocean, nilimsaidia mdada mmoja hivi teja, so ofisini pale, mzungu naye akawa anataka kumsaidia kwa sababu alikuwa anapenda sana kuja pale. Kwa hiyo mzungu naye alikuwa anataka kumsaidia. Akafanya nini? Yule dada, yule mzungu akaniambia nije The Ocean. Kufika The Ocean, my darling. Nilipofika The Ocean, oh, I love this song. Kwa sababu nilipofika pale nilikuta praise and worship, it's fire. Fire. Yaani ili kanisa one thing ambao wana promote ni praise and worship. And praise and worship nikwambie ndo nguvu kubwa ambayo inamuita Mungu kuliko chochote. So, nimefika pale nikaona nyimbo zangu za nyimbo zangu ambazo nazozipenda. Niona kabisa na kuna lyrics pale, hamna cha kumia mia mia, unaisoma lyrics na I enjoyed. Nikasema wow, I got my church, kwa sababu kanisa langu lilotoka lilikuwa halina ubaya, lakini you know what I'm talking about, you need to be inspired, you need to be, kuna wakati unahitaji extra energy ili kukaa sawa in emotional and physical. Basi nimefika pale, baba baba baba, nimekuja na huyo msichana ili mzungu amsaidie, kwa sababu mzungu aliniambia njoo kanisani, The Ocean utanikuta, and then hivyo. Unajua saa nyingine ukimsaidia mtu bwana, Mungu naye anakusaidia. Umenielewa? Mimi sikuwa najua kama ndo the journey of me to be normal again, to start to understand me again. Basi nilivyoenda pale, nimeingia ndani, kwanza nilikuwa nimesubiria njoo, akaniambia no, ingia ndani. Nikasema mimi sitaki kuingia makanisa ya kilokole. Ah, sitaki. Hii ilikuwa sio kilokole, ilikuwa ni kanisa la watu. Umeingia, I love the praise and worship hivyo. Tumetoka ndani tukamsaidia yule dada. The story is not about the dada, tutakuja kuambia tena kuhusu kama mtu anahitaji kumjua what's happening to huyo dada tuliomsaidia, you will comment below, nitahadisia. Basi mimi ndo nilikuwa kanisa langu. Basi nikawa na inspire, nikakaa miezi miwili nikaanza kusave. Sehemu inaitwa The Hub, ile sehemu ya kupokea watu, mtu kama anataka kusign for connect group. Kanisa lina kila kitu jamani, ama kanisa mengine haya yanatuambia sijui nini nini. Kanisa lina kila kitu, lina starting point, lina growth track, lina nini. Yaani kila kitu cha wewe kuwa tayari. Nimemaliza vyote hivyo baba. Nikasema sasa ni time ya mimi na mimi kudumbukizwa kwenye ile water. I was so proud. Nikadumbukizwa kwenye maji hiyo siku jamani, nilikuwa mara yangu ya kwanza mimi kutoa wigi. Nikawa nimebaki na nikaingia kwenye water nikatoka. I was so praised. Watu wakaniambia come, yeah. Tukawa tunaendelea, kuna connect group katikati ya wiki, tukawa tunaenda connect group and everything. Haya, mimi kawaida kwenye maisha yangu ya kawaida ambayo nilikuwa naishi kabla ya wokovu, nilikuwa naishi maisha ambayo Ijumaa kila Ijumaa lazima nitoke out, which is huwezi kubadilika in a minute. Kuingia kwenye maji sio kubadilika in that minute. Kuingia kwenye maji umeanzisha vita na shetani, my darling. Umeanzisha vita na shetani. So mimi nilikuwa sijui kama nilianzisha vita na shetani. Kwa hiyo mimi nikawa nikiendaga, mimi nilikuwa nikitoka out previously. Nilikuwa nikitoka out naenda zangu na kunywa wine yangu, a bottle of wine, narudi nyumbani. Nilivyookoka. Bro, nilikuwa ni mlevi mbwa. And I don't know what's happening. A lot of things happened. Nikasimamishwa kazi. Sijui nilisimamishwa kazi kwa sababu gani. No, kuna mtu alinisingizia, kuna mtu alinisingizia I think. Oh, nilipata shoti. Nilipata shoti ya milioni 1, I think laki 9, nikasimamishwa kazi. So nikamwambia mkinisimamisha kazi, it was not explanation, it was yani ni kwamba hivyo. And then kuna mtu akanishauri akaniambia ingia kwenye biashara. Unajua kabla kumwambia mtu aingie kwenye biashara, unajua ana shida, usisubutu kumwambia. Yani mpaka leo niko na Sio na kinyongo, yani I don't know. But that person have never said sorry to me, eh? No, never. So akanishauri niingie kwenye biashara, nikaingia kwenye biashara ya sio ya matikiti, kalipa milioni 3. Mama, nilitandikwa. Meanwhile naendelea kumuomba Mungu, namwambia Mungu kwa nini umeyaruhusu haya, bla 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 bla. Hapo baada ya hapo baada ya hapo mambo yalitokea ni mengi, nikawa na mlevi, I started to kudanga. Yaani hivyo hivyo kwenye wokovu huko. Maisha yalikuwa ni bang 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 bang. So baada ya hapo nikasema mbu, sitaki tena, sitaki tena. Nikaendaga South Africa, mambo yalikuwa mengi, ndio hiyo kitu issue ya kwenda South Africa. Nikaendaga South Africa, nikafanya vitu. Yaani it was not okay for me. Bado naendelea kusali, sikuacha kusali. One thing about me ni siwezi kuacha kusali. It doesn't matter niko kwenye storm ya aina gani, it doesn't matter nimefall vipi, it does not matter. Na Mungu anisaidie, hata ningekuwa teja ningeendelea kusali. Lakini huo wakati nilikuwa napigana vita na shetani, mimi sikuwa tayari kuokoka, lakini I wanted to kuokoka, kuinspired my body and my soul. So nilipoingia pale, maisha yalikuwa ni magumu. Shetani alinipiga vita. Kabla haujaokoka, kama unaniangalia kijana wa sasa hivi, kabla hujadumbukizwa kwenye yale maji ya wokovu, labda wewe maji ni ya uongo tu, lakini kama ni pasta anayekuwekea kwenye hayo maji kweli ana Roho Mtakatifu na anakubatiza kwa Roho Mtakatifu, unaanzisha vita na shetani. Wokovu unahitaji kuwa tayari. Wokovu ni kama vile mwanajeshi aende vitani. Ni vita. Kwa hiyo ni lazima ufanye training. Ni kama unaingia vitani. Kwa hiyo ni lazima ufanye training. It might take 3 years, 4 years. You have to be very ready. You have to be very ready. Lazima ujifunze kusali, lazima ujifunze kufunga, lazima ujifunze kuomba. Jamani, sijui nikwambieje. Lazima ujifunze kuwa na limit na boundaries na vitu ambavyo unavifanya. Kuokoka si kujichanganya na watu ambao wa mataifa. Kuokoka si kurudi kule ulipokuwa. Kwa sababu mimi nilikuwa nadhani labda nitapata lini nitakuwa nakunywa wine moja. My dear, ukiokoka ukienda klabu ni kama umeenda sehemu ya shetani. Like I'm wondering, mtu unaokoka unaenda kwenye klabu unataka kufanya nini? So what are you going to do there, my darling? Stop lying to yourself. Ukiokoka utakiwi kujihusisha na mambo ya dunia. Pombe? It doesn't matter, it's not a glass of wine. It's a lie. Vaaji, uvaaji, kuna uvaaji ambao ukiokoka you have to do that because the devil can use anything. Lazima usimtie mtu majaribuni kwa sababu shetani ataingiza watu ambao ile, yani watakuja watu wa wengi kwa sababu tayari umeshajikava. Yaani ukiwa unaishi maisha ya kawaida wala hata unaweza ukanywa bia zako 3 4 ukaingia klabu ukacheza ukaondoka. Ila ukiokoka my dear, ukienda ukinywa pombe unakuwa ulevi. Unakuwa ni burefi bubwa. Dia aliyetokea bibi pata hadi. Unakuwa ni burefi bubwa. Kwa hiyo mimi nilijikuta tu nimeingia kwenye mambo ambayo ni makubwa. Zamani kabla ya wokovu nilikuwa naishi maisha mazuri tu kawaida, na kunywa pombe zangu 3 4 5, na kaa tips pale ndao sehemu kibao kibao, na rudi nyumbani very healthy. Baada ya kuokoka mpaka ajali nilipataga my darling, kwa sababu nilikuwa bado najihusisha na yale mambo, sikuwa tayari. Wewe huwezi kuniambia unaingia kanisani eti unaingia kanisani una ndani ya miezi 4 unaokoka. Lakini kuna watu na mioyo yao wanaweza wakawa hivyo. But my darling, what I want to say is that kabla ya kuokoka kuwa tayari. Kuwa tayari kwa majaribu. Majaribu yatakuja makubwa sana. Yale maisha yako ya kawaida hayatakuwa ya kawaida tena. Yaani the moment umedumbukizwa kwenye yale maji ni vita. Umemuingiza Yesu. Yesu ana vita na shetani mpaka leo hawapatani. Kwa hiyo umemuingiza kule ndani. Kwa hiyo kimwili lazima uwe tayari, kiroho lazima uwe tayari, kiakili lazima uwe tayari. Jamani, it's everything has to be ready. Huwezi kuniambia just because umeingia umeokoka, umejua kuimba nyimbo 3 4, umeamua umejifunza, umeamua kusema fake shakarabaka na sikia, my darling, it doesn't mean kwamba you are ready to be born. Take your time, pray, soma Biblia, jifunze. Ukiingia kuokoka, chukua hata miaka yako 3 4, nenda kanisani every day, lakini kuingizwa kwenye yale maji is not a joke because the devil will fight you. Anaweza akakuchukua hata maisha yako. Kama uko tayari emotional, physical, utakufa vibaya. Utakufa aidha na ukimwi na ajali, aidha utakuwa teja, kwa sababu ndo alivyo. Don't play with God. Don't play with the devil. Devil sio kucheza naye, my dear. Mweke Yesu mtakatifu, Yesu aingie ndani kwako, lakini be ready in Holy Spirit, in godly way. Be ready. Kuokoka is not a joke. It is not a joke.
You have to be ready.